Bwana Yesu awabariki sana. Katika siku nyingine tena nimepata kibali kukaa mbele yenu kama kawaida yangu kwa ajili ya kuongea habari za Yesu Kristo. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Mbarikiwe sana na baraka za Yesu zikaweze kufuatana na ninyi. Katika siku ya leo nimekuja tena kwa ajili ya kuweka vizuri yale ambayo nimekuwa nikihubiri, nataka niyaweke vizuri, yaeleweke vizuri sana. Nimekutana na watu wengi wanaongea habari zangu vile ambavyo nimekuwa nikihubiri katika mtandao, na katika kuhubiri huko nimeona kwamba kuna mara sehemu nyingi sana ambazo nilikuwa nasema ya kwamba huyu Yesu sio mwili wa nyama na damu. Nimehubiri sana kusema kwamba Yesu tunayemsema huyu Kristo sio mwili wa nyama na damu. Sasa nitaka niliweke vizuri jambo hili. Inawezekana ndugu yangu ambaye unanisikiliza ukawa hujanielewa vizuri. Wale ndugu ambao wanasema kwamba Yesu ni mwili wa nyama na damu, ni kweli ule mwili wa Yesu ulipozaliwa hapa duniani ndio ulipewa jina la Yesu. Tunasoma maandiko vile ambavyo Mariamu alitokewa na malaika Gabrieli kwenye kitabu cha Luka kile sura ya kwanza pale na ya pili. Tunaona vile ambavyo Mariamu alitokewa na malaika Gabrieli akaambiwa huyu mtoto utakayemzaa kitakuwa kitakatifu, atakuwa mtakatifu mwana wa aliye juu, na jina lake utamwita Yesu. Tunaona hayo maandiko. Na tunaona Mathayo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 18 na kuendelea pale, Yosefu anaota ndoto, na katika ndoto ile anatokewa na malaika Gabrieli, na huyo malaika anamwambia Gabrieli, usimwache Mariamu mkeo, kwa sababu mimba yake itakuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na atamzaa mtoto, naye mtoto utamuita jina lake Yesu. Kwa hiyo jina la Yesu lilianza alipozaliwa Yesu. Na huyu malaika wa Gabrieli ndio mtu wa kwanza au ndio kiumbe cha kwanza kutaja jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo naomba utege unisikie, nataka niweke sawa mambo haya. Je, Yesu na Kristo wakoje? Kwa sababu anasema kwamba Yesu na Kristo ni tofauti, na mimi nimekuwa nasema Yesu sio mwili wa nyama na damu, lakini kiukweli huyu Yesu alipozaliwa ndio alipewa mwili. Huyu alipozaliwa hapa duniani katika mwili wa nyama ndio aliitwa Yesu. Hiyo ni kweli. Na hata ndugu yangu unayesema ya kwamba Yesu yeye ni mwili, bado sikatai, ni uko sawa kwamba Yesu yeye ni ule mwili. Ule mwili uliokaa tumboni mwa Mariamu ndio uliitwa Yesu. Bwana Yesu abariki sana. Lakini naomba uende mbali zaidi ili unielewe mimi nilipokuwa nasema kwamba Yesu sio mwili wa nyama na damu. Nikiwa na maana hivi, huu mwili wa Yesu pasipo roho unakuwa ni mwili, anakuwa sio Yesu. Haleluya. Tuelezane sawa. Kweli Yesu ni mwili wa nyama na damu, lakini huu mwili unapokuwa pamoja na ile roho ya Yesu ndio inakuwa Yesu. Sasa kama unasema Yesu ni mwili wa nyama na damu, nipenda nisome andiko hili kuonyesha kwamba bado Yesu alipokuwa katika mwili alipewa jina la Yesu, lakini Yesu bado sio ule mwili kulingana na kitabu kile cha kitabu kile nasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya Yohana Mtakatifu sura ile ya ngapi? Sura ile ya 19 na mstari ule wa 38. Nasoma sura ya 19 Yohana Mtakatifu mstari wa 38 kuonyesha utofauti kwa nini nimesema Yesu sio mwili ingawa kweli Yesu ni mwili. Haleluya. Nilisema Yesu sio mwili ingawa kweli Yesu ni mwili, lakini ule mwili wa Yesu pasipokuwa na roho anakuwa sio Yesu. Hasa hapa neno la Mungu linasema hivi, Yohana sura ya 19 na mstari wa 38. Inasema hata baada ya hayo Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, alimwomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wake Yesu. Pilato akampa ruhusa, basi akaenda akauondoa mwili wake. Bwana Yesu abariki sana.
Kwa hiyo mstari huu sura ya 19 kitabu cha Yohana Mtakatifu mstari wa 38 pamoja na wa 39 au mstari wa 38 peke yake, tunaona unasema kwamba Yesu pale Kalvari alivyokufa mwili wake ulibaki pale Kalvari. Haisemi Yesu alibaki. Bwana Yesu abariki sana. Haisemi Yesu alibaki msalabani, inasema mwili wake ulibaki pale msalabani. Na huyu nani huyu jina lake? Anasema baada ya hayo Yusufu wa Arimathaya. Yusufu wa Arimathaya naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, aliomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wa Yesu, mwili wake. Akaenda mwili wake Yesu. Na Pilato akampa ruhusa, basi akaenda akaondoa mwili wake. Kwa hiyo maandiko anasema hivi, hoja yangu ni kwamba maandiko anasema huyu Yusufu wa Arimathaya alienda ruhusa ili auondoe mwili wa Yesu. Nikiwa na maana kama Yesu ni mwili, mbona hapo nasema unaitwa mwili wa Yesu? Ule ni mwili wa Yesu. Bwana Yesu abariki sana. Sasa nataka tuangalie Yesu yeye ni nani. Ila huyu Yesu alipokuwa ndani ya huu mwili ndio alipewa jina la Yesu. Kabla hajawa ndani ya huu mwili alikuwa hajapewa jina la Yesu. Sasa tuangalie huko zamani, kabla hajapewa mwili huyu Yesu alikuweje? Alafu tutatembea vizuri. Kwa hiyo unielewe vizuri ninaposema Yesu sio mwili, na maanisha wakati Yesu ule amekufa, yeye alitoka katika ule mwili ukabaki mwili wake, na maandiko yanasema huyu Yusufu wa Arimathaya alienda kuomba auondoe mwili wa Yesu. Kwa hiyo kauli yako wewe unaisema Yesu ni mwili, nikiwa naipangua hivyo na maneno yanaipangua hivyo kwamba Yesu kama ni mwili, mbona tena unaitwa mwili wa Yesu? Na mimi nauita ule mwili wa Yesu sio Yesu. Haleluya! Yesu ni yule alikuwa ndani ya ule mwili, ule ulikuwa mwili wa Yesu. Sasa wewe unaisema Yesu ni mwili, sikiliza vizuri na uweze kunielewa. Wewe unaisema Yesu ni mwili wa damu na nyama ambao ulikuwa tumboni mwa Mariamu, sikiliza hiyo Yohana sura ya 19 mstari wa 38, unasema ule ulikuwa ni mwili wa Yesu. Sasa Yesu ni nani hasa? Bwana Yesu abariki sana. Kama Yesu sio mwili wa nyama na damu, yeye Yesu ni nani? Hebu tusome tena hiyo hiyo Yohana sura ile ya 8 na mstari wa ngapi? Sura ya 8 na mstari ule wa 58. Tasoma kwa jina la Bwana. Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari ule wa 58. 58, Yesu anasema hivi. Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko. Narudia tena. Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko. Kwa hiyo kwa mstari huu wa Yohana sura ya 8 na mstari huu wa 58 tunaona Yesu alisema kabla Ibrahimu hajakuwako, yeye Yesu yuko. Kwa hiyo tunapata kwamba kumbe kabla hajaingia katika mwili, hajapewa jina la Yesu, alikuwepo kule zamani. Ndio hiyo nilikuwa nahubiri. Sasa kule nyumbani, kule zamani alikuwaje? Kule zamani alikuwaje huyu Yesu? Na wewe ndugu ambaye unasema Yesu alizaliwa na Mariamu sijui na nini, wewe unamfahamu Yesu mwili. Na mimi naye kuhubiria Yesu ni Mungu muumba wa mbingu na nchi, sielezei habari ya mwili wa Yesu, namuelezea yule Yesu aliyekuwepo kabla mwili wake haujatungwa tumboni mwa Mariamu. Yesu mwenyewe hapa anadai kwamba mimi nilikuwepo kabla Ibrahimu kwako mimi niko. Yesu anasema hivyo. Na huyo Yesu anayesema alikuwepo kabla Ibrahimu ndio huyo nayemzungumzia mimi. Lakini wakati Ibrahimu yupo, huyo Yesu alikuwa haitwi Yesu. Alikuwa nani? Haleluya! Tega sikio unielewe upate kujua kwa nini nasema Yesu sio mwili wa nyama na damu. Tasoma kitabu cha Kutoka kuangalia kabla Ibrahimu kwako, Yesu anasema nilikuwako, alikuwaje kwenye Kutoka sura ya 3. Nakumbushia tena haya maandiko nimeyapitia pitia, lakini inawezekana ulikuwa hujanielewa, lakini leo nayarudia tena ili upate kunielewa. Kitabu cha Kutoka sura ile ya ya 3. Nitasoma hapo ili tuweze kuelewana. Tunaangalia Yesu na Mungu ama Yesu na Kristo. Wale watu wanaosema Yesu na Kristo wanasema Yesu sio Kristo, Yesu ni mwingine na Kristo mwingine. Mimi nataka nikufunulia leo Yesu na Kristo ni mmoja. Kwenye sura ya 3 kitabu cha Kutoka, mstari wa ngapi? Mstari wa 13 utasoma. Mstari wa 13 sura ya 3 kitabu cha Kutoka inasema hivi: Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake nani? Niwaambie nini? Niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyoambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Kwa hiyo hapa tunaona hapa Musa anaongea na Mungu. Kwenye kichaka kilikuwa kinawaka moto lakini hakiteketei. Ndani ya ule moto anasikia sauti inasema. Yaani Mungu anasema na huyu Musa. Ukianzia mstari wa kwanza hapo Kutoka, unaona vile Mungu anasema na Musa. Baada ya Mungu kuongea na Musa, anasikia Mungu anamtuma Musa aende Misri kwa ajili ya kuwaokoa wana wa Israeli. Na Musa anamuuliza, nikienda huko niwaambie nani amenituma? Baada ya kuuliza hivyo, Mungu anamwambia Musa, waambie mimi niko amenituma kwenu. Haleluya. Kwa hiyo mimi niko amenituma kwenu, ndio Musa alienda kuambia hivyo wana wa Israeli. Na tunaona hapa Yesu amekuja wakati Yesu yuko ndani ya mwili uliozaliwa kibikira. Ule aliyezaa Bikira Mariamu, ule ni mwili wa Yesu, sio Yesu. Narudia tena, ule uliozaliwa na Mariamu ni mwili wa Yesu, sio Yesu. Ingawa ule mwili ndio uliitwa Yesu. Na Yesu anayeitwa sio mwili, ni kile kiumbe kilichokuwa ndani au ile roho ya yule mtu. Hiyo ndio inayoitwa Yesu. Haleluya. Na sio Yesu peke yake, hata watu wote, hata mimi mnayeniona hapa hivi mnavyoniona mimi, hamunioni mimi, mnaona mwili wangu. Huu mwili ndio mimi. Huu mwili sio mimi. Mimi ni roho inayokuwa ndani yangu. Kila mwanadamu yuko hivyo, yeye ni roho. Haleluya. Ndiyo maana lile andiko la Yohana sura ya 6 mstari wa 63, Yesu anasema roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Akiwa ana maana kwamba mwili sio kitu, roho ndio kitu. Ndiyo maana Yesu alivyokufa pale msalabani, tunaona maandiko yanasema kwamba huyo Yesu sasa alipokufa pale msalabani, huyo Yusufu wa Mataya akaenda kuchukua mwili wa Yesu. Haisemi akaenda kumchukua Yesu. Haleluya. Hasa huyu Yesu ambaye amejitambulisha kwenye sura ya 8 kitabu cha Yohana mstari wa 58 anasema kabla Ibrahimu kuwako mimi niko. Hapa tunaona Musa anatokewa na Mungu kwenye kijiti kinawaka kiteketei. Huyo Mungu anamwambia Musa, kabla Ibrahimu kuwako mimi niko. Anasema kwamba ukawaambie mimi niko amenituma kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hapo tunapata huyo Yesu kabla hajapewa jina la Yesu, huyo Yesu kabla hajavaa mwili aliitwa mimi niko, na alijitambulisha kwamba mimi niko wa Agano la Kale, ndio huyu Yesu Kristo wa Agano Jipya. Haleluya. Wapi alipojitambulisha? Yohana sura ya 8 mstari wa 58. Yesu alijitambulisha yeye ndio niko. Na huyo Mungu ndiye amesema Musa hapo kwenye Kutoka sura ya 3 na mstari ule wa 14, Mungu anamwambia Musa, anamwambia Mungu, narudia tena, Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Kwa hiyo hiyo mimi niko ndio Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tega sikio usikilize, usikimbie. Wewe sikiliza tu. Uwe tega sikio lako usikilize upate siri. Sasa baada ya hayo nilikuwa nafungua kuonyesha Yesu ni mimi niko. Sasa nakwenda kuonyesha vile ambapo huyu Yesu alipoondoka duniani.
Yesu alipoondoka duniani akapaa akaondoka. Bwana Yesu abariki sana. Alipoondoka kuna maandiko anasema kwamba alisema nimetoka kwa Baba narudi kwa Baba. Haleluya. Sasa tunaona kwamba kabla hajapewa jina la Yesu alikuwa ni mimi niko, na mimi niko alikuwa ndani ya moto ulikuwa unawaka na uteketei. Alipokuwa ndani ya ule moto, wakati ule sasa ameondoka duniani katika mwili wa nyama na damu, Yesu amepaa, hayuko katika dunia hii. Tunaona huyo Yesu Kristo anamtokea Paulo. Ningependa tusome, anamtokea Paulo alipokuwa anaenda Dameski, na neno hilo linapatikana kwenye kitabu cha Matendo sura ile ya 9 kuanzia mstari wa 3. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 3, ningesoma hapo. Yesu anapomtokea Paulo akiwa ameondoka, yuko mbinguni, amerudi kwa Baba. Sura ya 9 mstari wa 3 Matendo, tasoma kwa jina la Bwana. Mstari wa 3 sura ya 9 inasema hivi: hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Mstari wa 5, akasema, u nani wewe Bwana? Naye akamwambia akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Mstari wa 6, lakini simama uingie mjini. Bwana Yesu abariki sana. Niishie hapa hapa, nilikuwa na utafuta huu mstari wa 5, anasema akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Kwa hiyo hapa kwenye sura ya 3, kwenye sura ya 9 mstari wa 3 anaposema hivi, hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Sasa nimesoma mahali hapa kukumbusha vile ambavyo Sauli ambaye aliitwa Paulo baadaye baada ya kuwa Mkristo, wakati anaenda kuwachinja Wakristo, anaenda kuua Wakristo kwa sababu anahubiri habari za Yesu, naye alikuwa anazuia wasieleze habari za Yesu. Wakati huko anawatafuta, anaenda Dameski kuwatafuta, akaona nuru kali. Alipoona nuru kali ikampiga kwenye macho mpaka akawa kipofu. Ilikuwa ni nuru kali kuliko nuru ya jua. Haleluya! Katika ile nuru kali ile, Sauli, huyo Sauli anasikia sauti inatoka kwenye nuru inasema, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akauliza, u nani wewe Bwana? Sauti kamwambia, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Kwa hiyo tunaona hapo Yesu sasa sio mwili wa nyama na damu. Yesu amekuwa nuru. Yaani Yesu amekuwa kama vile ambavyo Musa alitokewa na kijiti kinawaka akiteketei. Yesu amerudi kwa Baba, yaani kurudi kwa Baba ni kuwa nguzo ya moto. Ile nguzo ya moto ambayo iliwaongoza wana wa Israeli. Ile nguzo ya moto ambayo iliwaongoza wana wa Israeli. Maandiko yanasema ile nguzo ya moto ilikuwa ni Kristo. Haleluya. Ile nguzo ya moto iliyotangulia wana wa Israeli, usiku ilikuwa inakuwa nguzo na mchana inakuwa wingu. Ile nguzo ya moto ilikuwa ni Kristo. Haleluya. Sasa Yesu aliposema nimetoka kwa Baba narudi kwa Baba, yaani maana yake alikuwa nguzo ya moto, anarudi kuwa nguzo ya moto. Na akamtokea Sauli alipokuwa anaenda Dameski kwenye sura ya 9 kitabu cha Matendo akiwa nguzo ya moto. Haleluya. Na huyo nguzo ya moto ndio Kristo. Na Wakristo wengi wanajua Kristo maana yake ni Mungu. Haleluya. Au kwa namna nyingine tunasoma kwamba Kristo ni Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu ambaye ni Kristo, Yesu alisema Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Tunaona kwamba kumbe mafuta ni Roho Mtakatifu, na Kristo maana yake ni mpakwa mafuta. Na ukiona mtu amepakwa mafuta, yaani maana yake ana Roho Mtakatifu, huyo ni Mungu. Haleluya. Sasa Yesu huyu amerudi kuwa Kristo kama vile alivyomtokea kule mwanzo. Alimtokea Musa akiwa Kristo, akiwa nguzo ya moto. Tena anamtokea Paulo akiwa Kristo, akiwa nguzo ya moto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naelezea Yesu na Kristo utofauti wao. Yaani Yesu na Kristo nikiwa na maana Mungu pamoja na Yesu. Mungu pamoja na Yesu. Kwa maana Kristo ndiyo Mungu. Yesu ndiyo mwili wa nyama na damu. Je, mwili wa nyama na damu wa Yesu una tofauti gani na Mungu?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tumeona Yesu anamtokea Paulo akiwa katika nguzo ya moto. Haleluya. Sasa kabla sijaendelea, nisome Wakorintho sura ya pili sura ya 10. Wakorintho sura ya 10 kuonyesha kwamba huyo mimi niko ambaye niko alikuwa ni Kristo. Haleluya. Wakorintho sura ya 10 nitasoma hapo kuanzia mstari wa kwanza kuona mimi niko ambaye niko ni nani. Naelezea utofauti kati ya Yesu na Mungu, naelezea utofauti kati Bwana ya Yesu na Kristo. Tasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza na kuendelea mpaka wa 3 hivi. Mstari wa kwanza wa Wakorintho sura ya 10 nasema hivi: kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari. Mstari wa pili, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Tarudia mstari wa 5, wa 4. Mstari wa 4 naurudia, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Kwa hiyo hapa nilikuwa naonyesha vile wana wa Israeli walipokuwa wanasafiri, tunaona walikuwa na kiu cha maji, wakamlilia Musa, wanaomba wanywe maji. Musa akapiga mwamba ule maji, mwamba ukatoa maji. Haleluya. Na ule mwamba tunaambiwa ulikuwa ni Kristo, na huo mwamba ndio uliwatangulia wana wa Israeli wakiwa jangwani. Haleluya. Hapa nakufunulia Yesu kabla hajazaliwa, Yesu kabla hajapewa jina la Yesu, kwa maana amesema kabla Ibrahimu kwako yeye yuko, kabla hajawa tumboni mwa Mariamu. Ule mwili wa Yesu Kristo kabla haujaitwa Yesu alikuwa ni nani? Hapa tunapata kwamba alikuwa ni Kristo. Yule aliyemuongoza Musa alikuwa ni Yesu. Yule aliyempa amri 10 Musa alikuwa ni Yesu. Na siku ya leo ndio nakufunulia na kutofautishia kati ya Yesu na Kristo, utofauti wake ukoje. Kwa hiyo tunaona Paulo anasema ule mwamba jangwani, ule mwamba jangwani ulikuwa ni Kristo. Wewe ambaye umuelewi Yesu vizuri, unasema Yesu ni yule alizaliwa na Bikira Maria. Hasa mwili wakati haupo alikuwa ni nani? Sema tu kabla hajazaliwa ule mwili alikuwa hajapewa jina la Yesu. Hapa siku ya leo unafunuliwa kwamba wakati hajapata ule mwili alikuwa ni Kristo. Haleluya. Haleluya. Sasa basi, huyu Kristo alipomtokea Paulo, tumesoma kwenye sura hii ya 9 mstari wa 3 na kuendelea, aliitwa Yesu. Bwana Yesu abariki sana. Hebu niongezee andiko lingine hapa. Niongezee andiko lingine kwenye kitabu cha Matendo sura ile ya 29. Kitabu cha Matendo sura ile ya 26. Samani. Kitabu cha Matendo sura ile ya 26, niongezee andiko lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Matendo sura ile ya 26 na mstari ule wa taanzia mstari ule wa 13. Tasoma tena, tunamwangalia huyu Kristo ambaye ni Yesu Kristo. Huyu Kristo ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo na Kristo ni mmoja. Anasema, mfalme, ndipo wakati wa adhuhuri njiani naliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua ikinimulikia mimi na wale waliofuatana nami pande zote. Mstari wa 14, tukaanguka nchi sote. Nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo. Nami nikasema, wewe ni nani, Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi wewe. Bwana Yesu abariki sana. Hapa tunaona tena Yesu, nguzo ya moto inamtokea Paulo, anarudia tena alipokuwa anaenda Dameski.
Na hii nguzo ya moto baada ya kutokea Paulo, Paulo ndio anauliza ile nuru, anauliza ile nuru kwa sababu anaongea na nuru na maneno yanatoka kwenye ile nuru. Na anauliza ya kwamba huu nani wewe Bwana? Na Yesu anasema, ile nguzo ya moto inasema mimi ni Yesu unayeniudhi. Haleluya. Kwa hiyo tunapata ya kwamba kumbe Bwana Yesu Kristo alipokuwa amechukua mwili wa nyama na damu. Haleluya. Bwana Yesu Kristo alipochukua mwili wa nyama na damu akaitwa Yesu, lakini ingawa aliitwa Yesu, aliporudi tena kuwa nuru, aliporudi tena kuwa Kristo katika mwili wa kimbinguni, bado aliitwa Yesu. Haleluya. Bado aliitwa Yesu. Kwa hiyo Yesu na Kristo sio watu wawili tofauti. Yesu na Kristo ni mtu mmoja. Na Yesu sio mwili wa nyama na damu, Yesu ni roho iliyokuwa ndani ya huo mwili. Haleluya. Sasa ili kuthibitisha maandiko haya, kwa wewe mtaalamu wa kupindua pindua maandiko, hata unasema Yesu na Kristo ni wawili, na kuthibitishia kwa maandiko kuonyesha Yesu na Kristo ni mtu mmoja. Kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 19 mstari wa 31. Je, Yesu na Kristo ni mtu mmoja au ni watu wawili tofauti? Tasoma kwa jina la Bwana. Anasema hivi 31. Yohana Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 31. Tasoma kwa jina la Yesu. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo. Haleluya. Narudia tena. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo. Kwa hiyo mstari huu unasema Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Kwa hiyo mstari wa 31 unasema Yesu ndiye Kristo. Haleluya. Yesu sio mwili wa nyama na damu. Huyu Kristo ambaye ni Mungu, tunasema Kristo na Yesu. Maandiko anasema Yesu ndiye Kristo. Yesu ndiye Kristo. Haleluya. Hiyo inatoka 19 Yohana mstari wa 31. Unavuja kusema Yesu na Kristo ni watu wawili tofauti. Na ule mwili uliopewa jina la Yesu wakati Yesu yuko pale Calvary, wakati Yesu yuko pale Calvary amekufa, roho imetoka. Maandiko yanasema kwamba Yusufu wa Arimathaya alienda kuchukua mwili wa Yesu. Yesu mwenyewe yuko wapi? Yesu mwenyewe ni yule roho aliyotoka ndani ya mwili, na huyo roho aliyotoka ndani ya huyo mwili ndio anaitwa Kristo. Haleluya! Haleluya! Yesu na Kristo ni mmoja. Ingawa mwili ulipewa jina la Yesu, lakini mwili pasipo roho hakuna Yesu hapo. Kuna mwili peke yake. Ili mwili uitwe Yesu, inatakiwa yule roho awepo, ndio anaitwa Yesu Kristo, anakuwa mwili pamoja na roho. Lakini huyu Yesu aliporudi katika mwili, katika roho, akarudi akawa Kristo. Na akamwambia Paulo, mimi ni Yesu. Akajitambulisha kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Yesu na Kristo ni mmoja. Yesu na Kristo ni mmoja. Yesu na Kristo ni mmoja. Kwa hiyo Yesu akaitwa Kristo. Sasa basi, huyu Yesu akiwa nguzo ya moto, huyu Yesu akiwa nguzo ya moto, alikuja siku ya Pentekoste. Nisome siku ya Pentekoste kwenye Matendo sura ya 2. Alikuja akiwa Kristo ambaye ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa kwanza tasoma kwa jina la Bwana, kuonyesha Yesu na Kristo wakoje. Matendo sura ya 2 naanzia mstari wa kwanza. Kwa jina la Yesu nitasoma. Inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Mstari wa 3, kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Kwa hiyo pointi yangu hapa ni kwamba kuliwatokea ndimi za moto. Ndimi za moto ndio hii nuru aliyoiona Paulo, ndio ule moto alioona Musa kwenye Kutoka sura ya 3. Ndio ile nguzo ya moto ilikuwa inabadilika, usiku inakuwa nguzo, mchana inakuwa wingu. Na hii nguzo ya moto iliitwa Kristo, na siku ya Pentekoste inakuja hii nguzo ikiwa katika umbo la moto. Haleluya. Bwana Yesu Kristo na Kristo na Yesu ni mmoja peke yake. Kristo na Yesu ni mmoja wala sio wawili. Na Kristo sio mwili wa nyama na damu, kwa maana mwili wa nyama na damu pasipo huyo Roho hakuna Kristo pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, baada ya haya, kama umenielewa vile ambavyo nilikuwa naelezea kwa wewe ndugu nayesema Yesu ni mwili, na kuletea kwa namna nyingine tena uweze kuelewa ya kwamba huyu Yesu naye mnena habari zake, huyu Yesu naye mnena habari zake, huyu Yesu naye mnena habari zake, ule mwili wake nao uko tofauti. Ingawa maandiko yanasema uko kama wa kwako, lakini huu mwili wa kwangu mimi na wewe, huu Mungu alichukua mavumbi ya ardhi. Adamu alichukuliwa mavumbi ya ardhi. Haleluya. Haleluya. Pale Mwanzo, hebu nisome kidogo napo, karibu nimalize, nisome kidogo Mwanzo sura ya 2 na mstari ule wa 7. Mstari wa 7, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 unasema hivi, tasoma kwa jina la Bwana. Mstari wa 7 unasema hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa Bwana Yesu abariki sana. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 unasema Mungu akachukua mavumbi ya ardhi akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, nitasoma tena. Inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo baba yetu Adamu, Mungu alichukua mavumbi ya ardhi akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Haleluya! Kwa nini nimesoma maandiko haya? Nimesoma maandiko haya kutaka kufunulia ndugu yangu mpendwa unayesema Yesu ni mwili wa nyama na damu. Huko sawa, lakini kuna kitu pale hujakiona vizuri. Hicho ni kitu gani? Ni kwamba baba yetu Adamu, Mungu alichukua mavumbi ya ardhi, alichukua udongo wa ardhi, akamuumba Adamu. Mwili wa Adamu, Adamu na nyama, ulitoka katika nchi, ni wa udongo. Lakini Yesu Kristo, ule mwili wake Mungu hakuchukua mavumbi ya ardhi. Yesu Kristo ule mwili wake Mungu hakuchukua mavumbi ya ardhi. Ni hii nguzo ya moto, ni huyu Kristo alikuja tumboni mwa Mariamu akaumba ule mwili wa Yesu wa damu na nyama. Haleluya! Kwa sisi wa Kristo waaminio tunasema ya kwamba huyu Yesu Kristo, ule mwili wa nyama na damu, ni nguzo ya moto iliyofanyika mwili, ni nguzo ya moto iliyofanyika mwili, ni Kristo aliyefanyika mwili. Haleluya! Kwa hiyo sisi wengine wote tumezaliwa na Adamu, ni mbegu ya Adamu, ni udongo ulitoka katika nchi. Adamu aliendelea kuzaa watoto mpaka tukafika mimi na wewe. Haleluya! Lakini Yesu alivunja hapo huo mnyororo wa kuzaliana kwa kupitia hiyo udongo, lakini nguzo ya moto ilikuja, nguzo ya moto alikuja Kristo, ilikuja nguzo ya moto, lilikuja wingu la utukufu likaumba mwili, na ule mwili ukapewa jina la Yesu. Kwa hiyo Yesu ni nguzo ya moto iliyofanyika mwili. Yesu ni nguzo ya moto iliyofanyika mwili. Kwa hiyo ule mwili wa Yesu ndio ule mwili ulikuwa ukigeuka na kuwa nguzo ya moto. Haleluya! Ndio maana wakati Yesu ameenda kwenye mlima wa kugeuza sura, Yesu ameenda kwenye mlima wa kugeuza sura. Hebu nisome kidogo hapo, alafu uweze kunielewa. Haleluya! Najisikia vizuri sana kueleza habari za Yesu Kristo. Ngoja nisome hapo na nimalizie. Yesu ni nguzo ya moto iliyofanyika mwili. Yesu ni Kristo aliyefanyika mwili, na ule mwili ulikuwa ni Kristo. Ule mwili ni tofauti na mwili wangu na mwili wako. Dasoma hiyo kwenye Mathayo sura ile ya 16. Mathayo mtakatifu sura ya 16. Bado tunaangalia utofauti wa Yesu na Kristo. Mathayo sura ile ya 16. Mathayo sura ile ya 16. Tasoma Mathayo sura ya 17. Samahani, sio 16, 17. Tunaona mwili wa Yesu ulikuwa na uwezo wa kubadilika. Haleluya.
Mwili wa Musa na Eliya alikufa, lakini hapa Eliya alionekana katika mwili wa utukufu, ulikuwa umeshabadilika. Tasoma 17, anasema hivi, 17 Mathayo mstari wa kwanza. Na baada ya siku 6 Yesu akamtwaa Petro na Yakobo na Yohana ndugu yake, akawaleta juu mlimani, mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akawaambia, Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo nilikuwa natafuta mstari wa pili, nasema akageuka sura yake, mstari wa pili. Akageuka sura yake mbele yake, akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Haleluya! Kwa hiyo tunaona mwili wa Yesu Kristo ulikuwa una uwezo wa kugeuka ukawa nguzo ya moto. Hapo Yesu uso wake ukang'aa kama jua, na hili jua ndio lililomtokea Paulo alipokuwa anaenda Dameski, akaona nuru kali, alimuona Yesu aking'aa, akasikia sauti ndani ya ile nuru, sauti ikisema, Sauli, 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 mbona waniudhi? Huyo alikuwa ni Yesu Kristo akiwa katika umbo la nguzo ya moto. Alikuwa Yesu Kristo katika umbo la nguzo ya moto. Na sio hapo tu, hata kwenye kitabu kile cha Ufunuo, nimalizie hapo. Kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya kwanza pale. Ufunuo sura ya kwanza pale nitasoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamaliza kutoa utata huu wa Yesu na Kristo ni kitu gani. Kwa hiyo hata mwili wa Yesu Kristo, mwili wa Yesu Kristo, mwili wa Yesu Kristo ulikuwa ni nguzo ya moto iliyofanyika mwili. Mwili wa Yesu Kristo ulikuwa una uwezo wa kubadilika. Mwili wa Yesu Kristo unabadilika, unakuwa jua. Na tumboni mwa Mariamu mwili wa Yesu Kristo ulibadilika ukawa mwili wa damu na nyama. Hebu tusome tena hapo kwenye sura ya kwanza kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana. Tasoma sura ya kwanza, nianzie mstari ule wa 17. Nitasoma kwa jina la Yesu. Nianzie mstari ule wa zamani, sio wa 17, nitaanzia mstari ule wa 14. Anasema kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Haleluya! Kwa hiyo tunaona hapa Bwana Yesu Kristo kwenye kitabu cha Ufunuo anamtokea Yohana akiwa ana uso unang'aa kama jua. Haleluya! Kwa hiyo hakuwa Yesu aliyezaliwa na Mariamu tena. Huyu ni Mungu muumba mbingu na nchi. Na ndio huyo alimtokea Paulo akiwa anang'aa. Paulo alijitahidi kumwangalia mpaka ukashikwa akapigwa upofu. Haleluya! Kwa sababu ya fahari ya ile nuru ilikuwa inawaka sana. Paulo paka anaondoka dunia hii haoni vizuri kwa sababu ya ile nuru jinsi ilivyokuwa. Na ile nuru tunaambiwa kwamba ilikuwa ni Yesu Kristo. Anapouliza Sauli, huu nani wewe Bwana? Sauti inamwambia mimi ni Yesu Kristo unayeniudhi wewe. Mimi ni Yesu Kristo unayeniudhi mimi. Kwa hiyo Yesu na Kristo ni mmoja, wala si wawili. Yesu ni mwili wa Yesu wa damu na nyama, au Yesu ni nguzo ya moto iliyofanyika mwili. Ni yule Kristo, ni yule mimi niko ambaye niko, aliyokuwa akiongozana na wana wa Israeli kule jangwani. Ndivyo Paulo anasema kwenye kitabu cha Wakorintho sura ya 10, anasema ule mwamba uliowafuata jangwani ulikuwa ni Kristo. Haleluya! Ile nguzo ya moto iliyokuwa inaongoza wana Israeli ilikuwa ni Kristo. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 18, kwa sababu Bwana Yesu Kristo pale kwenye Yohana sura ya 8, haleluya, Yohana sura ya 8 kuanzia mstari ule wa ukisoma kuanzia mstari wa 58, 57, 55, utakuta Bwana Yesu Kristo anasema Ibrahimu baba yenu alitamani kuona siku zangu na alishangilia alipoziona na akaziona. Huyo ukisoma kwenye Mwanzo sura ya 18, Mwanzo sura ya 18 unakuta mtu mmoja anamtokea Ibrahimu. Walikuwa watu watatu, mmoja alikuwa Bwana na wawili walikuwa ni malaika. Haleluya.
Wanamtokea Ibrahimu, wakapiga stori na Ibrahimu, wakala maziwa pale, wakala nyama ya kuokwa. Haleluya! Wakiwa wakati huo Bwana anamtokea Ibrahimu, anasema wakati kama huu nitakujilia, na Sara atachukua mimba, atazaa mtoto, na Sara akazaa Isaka. Yule alikuwa ni Yesu Kristo akipiga stori na Ibrahimu. Kwa hiyo katika Agano la Kale Yesu alishawahi kuja katika mwili wa nyama na damu, Mwanzo sura ya 18 akiongea na Ibrahimu. Haleluya! Na alimtokea Musa akiwa kama nguzo ya moto. Haleluya! Akaja akaumba mwili katika tumbo la Mariamu. Alipoumba mwili akarudi tena akiwa nguzo ya moto, akamtokea Paulo akiwa nguzo ya moto. Haleluya! Na Paulo anauliza, huu nani we Bwana? Anasema mimi ni Yesu unayeniudhi wewe. Kwa hiyo Yesu na Kristo ni mmoja. Mwili wa Yesu ulitoka kwa nguzo ya moto. Miili yetu sisi ilitoka katika mavumbi ya ardhi kupitia baba yetu Adam. Kwa hiyo mwili wa Yesu na wenyewe ni nguzo ya moto iliyopoa au nguzo ya moto iliyofanyika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa najibu lile swali la kusema Yesu na Kristo ni watu wawili. Ngoja niongezee hii kidogo nimalizie hapa. Samahani sana. Kwa sababu tumesoma kuona Yohana ile sura 19 na mstari 31 inasema Yesu ndiyo Kristo. Sasa hapa Matendo sura ya pili tunaona Yesu na Kristo wakoje, na malizia hapo. Matendo sura ya pili na mstari ule wa 36. Baada ya Petro kuhubiri siku ile ya Pentekoste, Petro kahubiri, Petro kahubiri, Petro kahubiri. Waliposikiliza yale maneno, anamaliza kuhubiri akasema hivi 36. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yamkini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliomsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Kwa hiyo Mungu amemfanya huyu Yesu mliomsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Kwa hiyo hapa tunapata Yesu ni Bwana na Kristo. Haleluya. Kwa hiyo hakuna Kristo mwingine, hakuna Yesu mwingine. Huyu Yesu mnayemsulubisha ni Bwana na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wapenda ndugu zangu. Naona niishie hapo, na kama utakuwa na swali lolote lingine usichoke kuniuliza. Naomba unitumie hizo namba. Namba ya kwanza niliyokuwa nayo kwa ajili ya mawasiliano ni 0757 19 74 88. Na namba ya pili ni 06 76 19 74 88. Bwana Yesu awabariki sana ndugu zangu, nawapenda. Ndio maana niko napiga kelele namna hii, kama Yona wa kale aliambiwa akapige kelele Ninawi. Nami niko katika jiji la Dar es Salaam nikipiga kelele ili ndugu yangu aweze kuingia katika neno la Mungu, injili isiyogoshiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.